Jingine ambalo limetokea hivi karibuni, kuna bwana mmoja alikuwa akizungumza akasema baada ya kwenye maadhimisho fulani, akasema kwamba bora tumtaje tu Rais Karume, ametajwa na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Katajwa vipi? Kwa sababu khairun nasi anfa'u linnas, bora wa watu ni yule mwenye kuwanufaisha watu. Sasa mimi sinufaisha watu, kwa hiyo mimi nimetajwa na Mtume. Basi sote tumetajwa na Mtume. Wewe umetajwa, yule katajwa, yule sasa tukitajwa sote, hiyo thamani iko wapi? Lakini limradi tu waseme na watu wakawakubali, wakawapokea. Mtu awami akamrekebisha, akamwambia hayo maneno si ya sawa, mpaka mmejivunjia CV zenu, mkaambiwa kwamba mlevi wa Kipemba ni bora kuliko shekhe wa Kibara. Haya maneno yanazungumzwa kutoka Unguja ni kwa sababu ya watu hao wajinga kabisa, bure, wasiofaa kitu, makhabithi kabisa hawa watu. Wakikaa mbele za viongozi kazi yao kujipendekeza pendekeza kwa sababu ya maslahi yao binafsi. Hawa watu hawana akili hao. Ndio shekhe mmoja kule Kenya akasema watu hawa wafaa kutiwa kamba. Mimi nasema kamba na viboko ndio stahili yao.